Juzi nimemwongelea Rose Muhando, kuna vijitu ambavyo vika comment ambavyo they are not spiritual. Kuna watu najua nikiwaangaliaga IQ yao spiritual ni ndogo, siwezi kudili nao. Na ndio hao ambao wanaoshikwa masikio na wenye uwezo kiroho na kutoa sadaka la fungu la 10 la milioni 1 wakati nyumbani hawana hata 1,000. Anyway, nataka niwaambie kushuka kwa binadamu. Kushuka kwa binadamu haimaanishi awe ameumwa au amefilisika tu au alipata tatizo. Kushuka kwa binadamu inakuja na tofauti. Mtu anaweza akashuka kiroho, nikimaanisha kwamba unaweza ukawa mlevi mbwa, unaweza ukaingia kwenye drugs, unaweza ukawa... Mimi nawaambiaga watu mimi ni victim wa kuwa mlevi mbwa. I was mlevi mbwa. Na watu walikuwa wakiniangalia na kuninyoshea kidole bila kunisaidia, especially ndugu zangu. Wana judge tu. They judging, talking without any help. Mimi nikaamua kukaa nao mbali kwa sababu kama mtu anisaidii kwenye maisha yangu, hata akiwa mama yangu, basi I will give you space to be by yourself. And then nikaanza kukaa mwenyewe na kumwambia Mungu, simama na mimi, nitoe kwenye hili janga. Nilokuwa nayapitia nilikuwa najua mimi na Mungu wangu, siwezi kusema, mpaka nikapata shida ya figo, kwa wengi mnaonijua, mpaka nikapelekea kupata kansa ya ziwa. Lakini vyote hivi nilisababishwa na kuwa chronic alcohol. Na vyote vilisababishwa na depression nilikuwa napitia at the same time. Na depression ilizidi zaidi kwa wale watu walikuwa wananizunguka na kuninyoshea kidole. Hakuna hata mmoja aliniambia kaa chini nikusaidie. Nataka nikwambie, wakati unapitia shida ambayo kama hii, ulevi, uko kwenye madawa ya kulevya, usitegemee ndugu zako wakusaidie. Nataka nikwambie, ndugu zako ndo wa kwanza kukurudisha nyuma, ndugu zako ndo wa kwanza kukupush uendelee kulewa zaidi, ndugu zako ndio wa kwanza kukukimbia ukiwa katika hali hiyo. Nataka nikwambie, tafuta mtu alikuwa sahihi kwako. Mimi I always praise this woman, Redempta, wherever you are, Igwe, she was there by my side. Huyu dada alikuwa anakuja kunichukua, nimelewa chronic, anakuja kunichukua, anaenda kunigea dawa ya kutoa pombe ili aongee na mimi what is the problem. She's the only person that I used to have and I still have as a real friend. Most of the people walikuwa wakininyoshea mkono na kusema na kunywa pombe, lakini what I was going through is a very heavy thing. Now nimeweza kupata nguvu ya kuongea kwa sababu nimetoka huko. Nilipitia kipindi kigumu sana miaka mitatu minne hii, lakini Mungu ndio atakaye kutoa hapo ulipo. Ongea na Mungu, acha kuongea na wanadamu. Nyangumi wewe.